Siku zangu tatu safi. Kile kitu ambacho nilikuwa namuomba Mungu kikafanikiwa. Kilipofanikiwa nikafurahia, nikarukaruka. Kuna kitu nataka nimfundishe. Nikasikia Roho Mtakatifu akaniambia hivi, wakati unahitaji, umefunga siku 3, umepokea, hautaki kushukuru. Akaniambia ingia siku 3 ushukuru. Kushukuru yani kwa naona kama kitu cha kawaida, yani kwamba Mungu asante tayari umeshafanya. Kumbe Mungu hayuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ilinibidi tena niingie siku 3 kwa ajili ya kile kitu ambacho Mungu amenipa, niingie kumshukuru. Kushukuru tu bila kuomba. Sikuomba chochote. Hasa wana wa Mungu walio wengi wako hivi. Kama hujalipa gharama kwa Mungu, unao uwezo wa kupokea kitu cha Mungu na ukapotea nacho. Haleluya. Unaweza ukapotea nacho. Mungu ukaomba kitu fulani, Mungu akakupa na ukapotea. Biblia inasema walikuwepo watu 10 walikuwa ni vipofu. Yesu alipokutana nao akawaponya wote. Alipomaliza kuwaponya wale watu wakaondoka. Baada ya siku na siku, mmoja akarudi akamwambia, Bwana, mimi ni yule ambaye tulikuwa 10, mimi ni miongoni mwa mmoja ambaye nimerudi kushukuru kwa muujiza ambao nilifanyia. Yesu alimwambia hivi, nenda kajionyesha kwa makuhani. Kwa tafsiri nyingine, ili muujiza wako uendelee kufanya kazi, uendelee kukua kiroho, uendelee kuongezeka, nenda kanisani, tulia. Bwana Yesu asifiwe. Hasa hivi vitu kwa mtu ambaye halipi gharama, hajitoi, hataki kuyajua, ni rahisi sana kupotea. Ni rahisi sana kuto kutunza huu uponyaji. Ni rahisi sana hivi vitu kutovielewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jitahidi sana. Hichi ninachokuambia ndio funguo zenyewe. Mwambie jirani yako hizo ndio funguo. Mwambie tena hizo ndio funguo. Kufunga na kuomba. Unawezaje kumfundisha mtoto kidogo kidogo kwamba mwanangu huwa kuna maombi ya kufunga? Mtoto mdogo anaweza akafunga hata kuanzia saa kama mtoto mdogo yule nani, Jo, mtoto wa Pastor Jofu. Bwana Yesu asifiwe. Yule anafungaga. Tunaambia anafunga kuanzia saa 1 mpaka saa 12. Anafunga. Safi. Lakini kama wewe mzazi haufungi, hujawahi hata kufunga kwa ajili ya watoto wako, hujawahi kufunga hata kwa ajili ya mume wako, wewe yani kazi ni maugomvi tu, hujawahi kufunga kwa ajili ya vitu fulani, unategemea watoto watakuwa msingi mzuri wa maombi? Haleluya. Unategemea watoto wako kweli watakuwa kwenye msingi wa kumtafuta Mungu? Ni ngumu sana. Kwa hiyo huu msingi lazima kwanza mzazi uwe nao, uwe na hiyo desturi ndani yako. Na kuanzia sasa hivi Bwana atusaidie katika jina la Yesu. Haleluya. Kwenye kitabu cha Yoeli ilifika hatua Mungu anawaambia wana wa Israeli, nirudieni mimi kwa kufunga, kwa kulia, kwa kuomboleza. Nirudieni mimi. Lakini akahusisha kwa kufunga pia. Ni dhabihu. Haleluya. Mwambie jirani yako ni dhabihu hiyo. Ni dhabihu. Mwili wako kama umeona vifungo vingine bado haviondoki, ingia kwenye maombi ya kufunga. Roho Mtakatifu atakushirikisha. Anaweza kukuambia funga siku 7. Anaweza kukuambia funga siku 3. Anaweza kukuambia funga mwezi mzima. Atakapokushirikisha, kuna kitu kizuri ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili ya maisha yako. Mungu hakuambii bure tu. Haleluya. Oh, leo mtakasirika kwa sababu nimesema kufunga. Kitoka hapa mtakunywa soda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usikasirike kwa sababu nakupa vitu ambavyo ni vya muhimu kwenye maisha yako. Vinakufanya wewe uwe karibu vizuri na Mungu. Kufunga.
Kibali. Mtu anaweza akapata kibali, anaweza akawa anaonekana ni mtu wa mwisho kabisa, lakini akiingia kwenye maombi ya kufunga, maombi ya kufunga, maombi ya kufunga yanamfanya huyu mtu wa ndani anajengwa upya kila siku, anatengenezwa kila siku. Mwisho wa siku watu hawamuoni katika hali ya kawaida, anabadilishwa, anapata kibali. Esther alikuwa amekaa mwezi mzima, huwa tunasoma habari zake. Haleluya. Hawa ni watu ambao wametupa mfano mzuri, na sio Esther tu, hata mimi mwenyewe. Haleluya. Nimeona Mungu akinifanyia mambo makubwa kupitia maombi ya kufunga. Mimi sihurumii mwili wangu. Ukihurumia mwili wako huwezi kupokea vitu vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Esther amekaa mwezi mzima yuko mbali na mume wake. Kitu alichokiona alipoingia kwenye maombi ya kufunga yakampa kibali. Esther mfalme anamuona anaanza kuhangaika. Kwa nini? Kwa sababu Esther kuna upako ambao aliuchota wa kiroho. Aliunyima mwili wake vitu vizuri vya starehe, roho yake ikapata nguvu. Mfalme alipomwona Esther anamwambia, unataka nikufanyie nini? Kitu ambacho hakiwezekani. Akamwambia kwamba tunaweza tukagawana hata ufalme. Mambo ya kufunga ndio uwezo wa kuwatetemesha hata wale watu ambao walikufanya wewe kila siku onekane wa chini. Siku anageuka na kuona, anakuona mtu mwingine tena wa tofauti. Haleluya. Mambo ya kufunga namtoa mtu nyuma, yamleta huku mbele. Ni maombi ya kufunga. Huyu mtu anajinyima, anajidhabihu. Ukiona vitu vimekuwa vigumu katika namna fulani, ingia kwenye maombi ya kufunga. Haleluya. Kwa sababu unapoingia kwenye maombi ya kufunga haina maana kwamba utaomba, Mungu ninaomba mwili wangu utengenezwe. Wewe unakuwa unaombea vitu fulani vya kwako, lakini automatically mwili wako unatiishwa. Bwana Yesu asifiwe. Automatically mwili wako unatengenezwa, unakaa vizuri. Haleluya. Mimi nilikuwaga bonge kama pale, kama mama yetu mama mchungaji, nampenda sana. Haleluya. Mimi nilikuwa mnene sana. Nilikuwa mnene sana. Nilikuwa nakula kula sana. Kipindi hicho ni mdogo mdogo. Nikiwa form 2 nilikuwa nakula sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulikuwa ni mwili wa kitoto, niseme hivyo. Nilifutuka vibaya mno, kiasi ambacho nikitembea barabarani nikitaka kukimbilia gari kupanda daladala naanguka, sijiwezi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu aliponiita nikiwa shule, nilianza kidogo kidogo kuingia kwenye maombi, siku 10, siku ngapi, siku ngapi. Nashangaa mwili wangu unatengenezwa, unatengenezwa, japo sikuomba iwe hivyo, lakini Bwana akatengeneza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo maombi ya kufunga wakati mwingine yenyewe ni dawa kwa watu wa Mungu, ni dawa nzuri sana, yanakutengeneza na wewe. Kuna magonjwa ambayo unaweza ukasimulia kwa wengine, ukasikia tu kwa wengine, lakini kwako hayaingii, kwa sababu mwili wako kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vinatengenezwa, kwenye ulimwengu wa mwili kuna vitu vinatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako, nitafunga kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kolosai 3 mstari wa 5, wasome kidogo hapo. Wakolosai 3 mstari wa 5. Wakolosai 3 mstari wa 5. Biblia inasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, yaani uasherati, uchafu, tamaa mbaya na mawazo mabaya, kutamani. Hiyo ndio ibada ya sanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa ili ibada zote hizi za sanamu zisiweze kukutawala, usiweze kutawaliwa na kukontroliwa na nguvu usiyoielewa, unakutumikishwa kwenye vitu vibaya, lazima uvifishe viungo vyako ambao ndio mwili wako huo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambao ni mwili wako, uvifishe, kutiisha, kuvifanya ili visiwe na nguvu. Hizi tamaa mbaya, mawazo mabaya, masengenyo, chuki, ghadhabu, vyote viko ndani ya mwili. Sasa ili vitu viweze kuondoka ndani yako, kufunga. Kufunga ni dawa nzuri sana. Acha kukimbizana hapa na pale, ingia kwenye gharama. Huu mwaka katika siku Mungu abadilishe maisha yako. Ninakuombea katika jina la Yesu. Ni huu mwaka, lakini nakuombea Mungu akusaidie ujue namna ya kusimama mwenyewe mbele za Mungu. Haleluya. Ujue namna ya kujidhabihu mbele za Mungu. Hivi vitu vinahitaji gharama. Kama alivyosema, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, ni pamoja na vitu kama hivi. Nguvu zinazozungumziwa ni za kiroho. Kwa hiyo nguvu ya rohoni huwezi ukaipokea ukiwa mwilini. Huwezi ukapokea nguvu ya Mungu ukiwa umeshiba. Na ninaposema kushiba simaanishi tu kwamba lazima uwe umefunga, lakini mimi ninachozungumzia ni kufunga. Haleluya. Ninachozungumzia ni kufunga. Hapo ndo napoenda mimi. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, watafunga kuiponya nchi yao. Hata familia yako Mungu anao uwezo wa kuiponya. Watoto wako Mungu anao uwezo wa kuwaponya. Ndoa yako Mungu anaweza kuitengeneza, lakini kinachohitajika ni kujidhabihu pia na wewe. Onesha userious kwa Mungu. Onesha kwamba umechoka na hii hali. Maombi ya kufunga yanaonesha kwamba wewe hautaki. Yaani kuna vitu hutaki vikae vile vile. Umevichoka, hutaki ukawaida fulani. Hutaki maisha yako. Sasa ile nia ya ndani ikidhamiria kabisa, huyu mtu hateseki bure, kuna kitu anahitaji. Huyu mtu hahangaiki bure, kuna kitu anahitaji kibadilike kwenye maisha yake. Wakina Esta, Mungu alivyoona nia zao akabadilisha utaratibu. Maombi ya kufunga anabadilisha utaratibu, hata kwenye kazi anaweza kubadilisha. Yanaweza kumpandisha mtu daraja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanapenda? Lazima hiyo usike sasa. Maombi ya kufunga. Unataka viwango vya kiroho, uweze kuombea watu wapone. Kama ni mwinjilisti wa Mungu, unataka vitu vifanyike kwenye huduma, husika kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Namna hii haiwezekani. Namna hii hivi vifungo haviwezi kutoka, isipokuwa mtu afunge na kuomba. Kuna vitu vingine vinahitaji maelekezo tu. Kuna mwingine mimi huwa anaweza akanijia, pastor sio nini, namwambia funga siku moja. Tunaambiaga hivyo wengine. Akishafunga kwambia pastor, kweli nimeona 1 2 3. Kwa nini? Mpata maelekezo na ameingia na yeye gharama. Na inampa shauku na yeye ndani yake ya kumtafuta Mungu. Huyo mtu kama ana shida kweli, akaingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba, hawezi kuishi, hawezi kukaa katika hali mbaya mbaya, hawezi. Maombi ya kufunga ni maombi ya kujitenga. Haleluya. Na ndio maana zamani manabii wao walikuwa wanaenda milimani. Nafikiri kule mlimani alikuwa anabeba ubwabwa.
Alikuwa baby, hamna cha ubwabwa wala ugali, anaenda yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anachohitaji ni sauti ya Mungu. Mungu anazungumza nini kwa ajili ya watu wake? Anasema nini? Anataka wafanye nini? Hasa inatakiwa, kwa sababu ni mambo ya kiroho. Mungu amezungumza, yule mtu wa kiroho amepokea, na wewe lazima uwe katika hali ya kupokea. Huyu anaweza akapokea akakuletea, wewe usipokee, mambo asifanyike. Ukasema sasa Mungu mbona hajafanya moja mbili tatu? Hajafanya kwa sababu hata wewe ulitakiwa uhusike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako, lazima tukue. Mwaka huu lazima tuongezeke. Mwaka huu sitaki viwango vya chini, nataka viwango vya juu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakujenga, kuna kitu naelewa, kuna hatua unapiga. Kwa hiyo lazima uelewe maombi ya kufunga ni ya muhimu sana kwenye maisha yako. Unaweza ukakimbizana unavyoweza, unaweza ukahangaika unavyoweza, hakuna anayeweza kukuvuta, lakini utakapogeuka na kusema now I'm tired, niko tayari, Mungu nibadilishe, Mungu anakubadilisha. Umeingia mwana wa Mungu, umeingia siku 7 kwenye maombi, unafunga, unaomba, unautafuta uso wa Mungu, alafu maisha yako yakae vile vile. Haiwezekani, haiwezekani. Na wengi wao wanafikiri anapofunga na kuomba lazima apokee gari, apokee nyumba pale pale, apokee watoto, apokee mume. Kuna vitu vingine unaweza ukafunga na kuomba, Mungu kabla hajakupa mume anakutengeneza wewe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hajakupa ile ndoa anakuandaa wewe kwanza. Ina faida gani wa wewe kuipokea ndoa kama wewe mwenyewe bado ni mbovu? Kwa sababu ndoa ukiipokea utaingia na mwisho utaachika. Ni mfano. Hasa kuna faida gani? Mungu akutengeneza wewe kwanza au akupatie hivyo hivyo? Wamekasirika. Haleluya. Akutengeneze wewe kwanza ndipo akupe kitu kilicho kizuri. Kwa hiyo maombi ya kufunga yanamtengeneza mtu, sio lazima apokee kile ambacho alikuwa anahitaji. Kuna wakati mwingine ukafunga na ukaomba na kitu kisitokee pale pale, lakini mwili wako sikia, kuna viwango ndani yako vimeongezeka. Unaweza ukaingia kwenye maombi unajiona kabisa kwamba hapa sizungumzi peke yangu. Ushawahi kuongea kwa kwenye maombi unajiona unaongea peke yako? Ishawahi kukutokea? Yaani unaingia kwenye maombi unajiona kama vile unajiongelesha, hakuna anayekusikia, yaani Mungu mwenyewe hakusikii. Ishawahi kukutokea? Dawa yake maombi ya kufunga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna dawa moja tu ambayo ni maombi ya kufunga. Ni dawa kubwa sana kwenye maisha yako. Kama unataka Mungu akushape na akutengeneze huu mwaka, jidhabihu pia. Toa sadaka yako ni vizuri, lakini mwili wako ni wa muhimu sana. Kwa sababu mwili huu ndio unaoenda kuwaza mabaya. Mwili huu ndio unaopeleka habari mbaya kwa watu wengine. Ni mfano, Bwana Yesu asifiwe. Sio kwako, kwa wale wengine. Haleluya. Mwili huu ndio ambao una chuki.